Yeah, tunarudi tena kwa mara nyingine, tunaenda kama kawaida, kama kalambwanda, kama kawa. Osmani kafika kambini pale na Bara wanakumbatiana. Unaona wanafurahi. Wametoka kwenye zoruba kali bwana. Maana Bara amefanikiwa kutoka salama na Osman naye amefanikiwa kurudi salama. Wamefika pale kambini, unaona wanapiga piga story. Olafila akiwa na Holani wanapiga piga story pale, wanadiscuss. Tunakuja kwa hawa jamaa. Sasa jamaa baada ya kushindwa vita bwana, akili zao wana akili mbovu kweli. Wanaingia kwenye urozi sasa. Wanaanza kuwa, yani wanaenda kwa waganga na waganguzi. Na hao ndo tabia yao, kwa sababu kuna mdogo wake OLGAN naye alikuwa na tabia hiyo, akipigwa tu anaenda kwa waganga kule, wanarukaruka, wanafanyaje wakishashindwa vita. Sasa bwana, na huku OLGAN nikaona da akipiga alichokipata, amenusurika kifo, akakimbia kwa uchawi. Sasa anaenda huko kuroga, anaenda kwa waganga, anaanza kupigiwa manyanga hapo, anazungushwa hapo, unaona pale na mifupa ya binadamu mara na nini na nini, si pembe za nyati, yani balaa tupu OLGAN bwana. Sasa hii vita yeye anajua labda vita ni uchawi na nini, kumbe hamna, ni plani. Unaona Osman yeye anawashinda kwa plani. Mbona yeye haendi kwenye nani, kwenye uchawi? Yeye sana sana ni kumuomba Mungu. Sasa hawa bwana hawa wamekimbilia kwenye manyanga. Unaona yani wana waganga na waganguzi hapo walipo, wanaroga na kuroga, wameroga mpaka wameroga tena. Cheki wanavyowasha moto, naambiwa wanazunguka wenyewe, wanacheza, wanashangilia, wanamtaja Osman, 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 Osman. Haya bwana, tunatoka huko tunaingia kwa kina Osman, tunamuona sister hapo mpaka sasa hivi bado hajapata fahamu. Kwa kweli hali yake ni mbaya, hali sio nzuri. Alafu Halima anamwangalia kwa huruma, kwa sababu huyu ndiye aliyemlea, huyu ndiye aliyemkuza mle ndani. Unaona, tunakuja kwa huyu Aladini, anaulizwa bwana, vipi kweli huyu atapona? Aladini anasema bwana, tutapambana kadi ya tuwezavyo, ataweza kupona, ngoja tuhangaike tuone vipi. Osman anamuuliza bwana, nihakikishie bwana, maana huyu inabidi apone ili aweze kutupa ukweli kwamba Halima yuko wapi, Fatuma ni yupi na Halima ni yupi. Haya bana, na yeye yuko hapo anasikitika. Yaani mpaka sasa hivi hawaelewi, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anamtegemea tumaini lao pekee ndio huyo mtawa. Sasa mtawa mwenyewe kashapigwa mshale na kazima. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi anajaribu kuongea na Aladini, ndo mganga wao mkubwa huyu. Huyo ndo dokta mkuu. Sasa ndo anaamua kumwambia bwana, hangaika, pambana kadri uwezavyo, tafuta dawa huyu mtu apone. Na Aladini anasema msio na wasiwasi, mimi nitahangaika, nitahakikisha anapona. Hapo Halima anamuuliza bwana, vipi lakini kuna uwezekano wa kupona? Aladini anamwambia ndio, inshallah panapo na majaliwa atapona, Mwenyezi Mungu akijalia. Wako wana discuss pale. Sasa Fatuma na mwenyewe anajaribu kukumbuka, anakumbuka Sofia jinsi alivyokuwa anamwambia, anampa dawa, anamuelekeza kuhusu huyu sister. Yaani anasikitika sana, na wenge inaanza kumuingia. Mara Adini anastuka. Ah, wewe vipi tena? Fatuma naye anazugazuga nini, anaonekana kusikitika na nini, lakini anakumbuka yale ya kwa kina Sofia. Haya bwana, tunatoka hapo tunaelekea kwa kina Osman. Osman yuko hapo na Bala, wanazungumza, wanafanyaje, wanapanga jinsi ya kwenda kwenye kikao. Sasa maana wana bonge la kikao, wana bonge la kikao na wazee wa nani, wazee wa baraza kule. Haya, tunarudi kwa huyu bibie huyu Insebike. Ana mwanae pale. Wenyewe hawaelewi kwa sababu kule wamepigwa kipigo cha mbwa koko. Wamerudi nyumbani huku ndo wako wanafokea hata waelewi. Anakuja OLGAN, anampa taarifa Insebike, bwana, kinachoendelea huku mambo wameenda si kwa waganga, wanaendelea kufanya uchunguzi na wanajua kinachoendelea kwa Osman ni nini sasa hivi, Osman anapanga nini. Na Osman huku naye vile vile amewaita wazee. Wako na wazee sasa wanazungumza jinsi ya kuingia kwenye vita, maana hii vita ni kubwa, ni kali, kwa sababu huyu bwana Osman inabidi aende akaikomboe Kai, na kuikomboa Kai sio hivi hivi unajua. Kwa sababu kule kuna Alatuga kule, kuna OLGAN kule, kuna Isebike kule, kuna Ilibei, unaona kuna mke wa Ilibei. Kwa hiyo timu kule imekamilika, inabidi waende wamekamilika vizuri. Hivi hivi baba wanagonga mwamba na wanachapika na itakuwa balaa sana, kwa sababu kule si mchezo. Unajua wamejipanga sana, unajua washapigwa mara nyingi sana. Kwa hiyo safari hii hawawezi kunyeka. Hapa ndo wanapanga na wazee, wanaanzia wapi, wanaishia wapi. Wanatoa maaskari, lakini mbinu za kivita nazo inabidi wawe nazo vile vile. Unaona? Wakapanga pale jinsi ya kutoa silaha, kwa sababu wana silaha mpya hiyo, wana silaha mpya watakuja kuiona baadaye, ambao ndo wapo kwenye wazee hapo wanabuni. Huku bwana huku. Mtoto wake Isebike. Unaona, na wewe Isebike wenyewe ndo wako hapo bwana, wanaendelea kupambana hapo, wanaongea kwa maneno hapo. Wenzao wanapanga vita, wanapanga jinsi ya kuvamia, hao wenyewe wako wanarumbana, unaona? Wanarumbana, sisi tunaenda kupambana, nyinyi mko ndani mmekaa. Anakuja nani? Anakuja Begum. Begum anawaangalia, anasema jamani, nyinyi huyu Osman Aendewe hivi hivi, yani Osman huwezi kumuingilia hivi, vinginevyo utaumia. Osman yule ni kichwa, inabidi ujipange sana. Unaona? Mjipange kwenda kupambana na Osman, lakini mkienda hivi hivi Osman ni noma. Isebika na mind. Okay, tunarudi kwa Sofia. Sofia naye yuko ana discuss pale. Hawa watu wamekuja wamemchukua huyo mtawa wake. Mtawa wake ndiye anajua siri zote, ndiye aliyemlea nani? Ndiye aliyemlea Alima huyo anayemuita Poena. Kwa hiyo anajua kwa hali yoyote ile yule mtawa akipona ataenda kusema ukweli, atayamwaga yote. Kwa hiyo siri zake zote zitakuwa zimevuja na huyo Alima atajulikana ni nani na ni mtoto wa nani. Kwa hiyo sasa pale akawa anawaza sasa cha kufanya nafanya nini? Tunaenda kule kwa kina Osman, ndo amefanikiwa sasa, wako wenyewe wako kwenye dua. Sasa haya ndo mambo yanayotakiwa. Mkitoka kwenye vita, mkitoka kwenye hali ngumu, mkiwa mnapambana na maisha magumu, mnapambana na vikwazo, mnaingia kwenye majaribu, inabidi muingie mkumbuke Mwenyezi Mungu, muombe dua, mlie Mwenyezi Mungu, sawa? Hivi ndivyo inavyotakiwa, sio wale wa Mongolia bwana, wakikuswa kidogo tu wanakimbia kwenye uganga. Lakini inaonekana kuna uchunguzi ambao unachunguza kwenye kambi ya Osman nini kinachoendelea. Hawa jamaa wako wanachunguza, haieleweki kwamba wametumwa na Olgani au wametumwa na nani. Wako kwenye uchunguzi wao. Tunaendelea. Tunaendelea na huku jamaa wanachunguza huku tunamuona Osman akiwa pale kama kawaida anakunywa kahawa yake na tende. Tunarudi sasa huku kwa kina Sofia, anakutana na Insebike. Kwanza wanachimbana mkwara kwanza. Wanachimbana mkwara kwa sababu wala waelewani. Ila Insebike ameamua kwenda kwa Sofia kumuomba tagi kwa sababu hata yule Begum alimwambia hivi hivi Osman umuwezi, lazima uombe msaada kwa Sofia, vinginevyo wewe mwenyewe hautomuweza Osman. Osman ni habari nyingine. Kwa hiyo Insebike akajitambuliza kwa Sofia, kaenda kule kwenda kuomba tagi ili waweze kushirikiana kuweza kumwangamiza nani? Kumwangamiza Osman. Sasa hapo ndo wako wanawekeana nini mikakati, lakini Sofia hawaivi kabisa na Insebike wako tofauti kabisa. Yaani ile ni mafuta na maji. Unaona hawaelewani kabisa. Unaona bwana? Pale wakawa wanachimba chimbana mikwala. Tunarudi kwa Bara sasa. Bara huko wana discuss vizuri na Osman, wanapiga piga story, wanaangalia sasa ni nini kinachokuja huko, kinachojiri ni nini? Huyu mtu akifariki usisa itakuwaje? Unaona wanazungumza pale, wanacheka nini, wanafurahi. Osman anampa moyo, usijali, huyu mtu atapona na huyo mtoto utampata. Hapa tunakaribia, yani ukiona dalili hizi ujue tunakaribia, mtoto atapatikana, tusiwe na wasiwasi. Wanamaliza na hao. Tunarudi sasa huko kwa wazee, wanakutana tena kikao kingine cha dharura. Hapo sasa ndo wako polini sasa, ndo wanapanga jinsi gani ya kuweza kuivamia Kai. Washapanga mikakati yao yote, washaandaa maaskari na kila kitu. Kwa hiyo wanapanga, wanaanzia wapi, wanatokea wapi, na wanawana vipi, na wazunguka vipi ile Kai, kwa sababu Kai wanajua vizuri ile Kai ni ya Osman. Unajua Osman anajua pembe zote za Kai. Kwa hiyo wanajua wanaanzia wapi, wanawapigia wapi wale wa Mongolia kuwaondoa kwenye Kai na kuweza kufanyaje kuwasambaratisha wote. Kwa hiyo pale Wakai wako kwenye matatizo makubwa sana, yani wala hawatoki. Hawatoki wa Mongolia kwenye Kai, hawatoki. Maana mipango anayowapangia, silaha wanazopangia, hawatoki. Bwana. Nadhani tunaishia hapo. Tusubiri nayokuja na uvamizi wa Kai unaingia. Osman anaenda kuikomboa Kai yake na kuirudisha akishirikiana na wazee. Haya bwana, lenye mwanzo alikosi mwisho, tunaishia hapo. Lakini kuishia hapo ndo mwanzo tena wa ile nyingine inayokuja. Tuwe pamoja. Ciao.